Akifungua mafunzo siku 2 ya kuongezea uwezo ya kiutendaji wafanyakazi wa ofisi ya DPP Pemba huko Tibirinzi Chake Chake, mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Salma Alhamisi amesema kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo kutawasaidia watendaji wa ofisi ya DPP hususan wanasheria na waendesha mashtaka kuweza kufanya kazi zao kwa weledi na kujiamini.
Yaani miko na maadili ya kazi zetu kila siku lazima kukumbushana, kwa sababu tuna deal na haki za watu, na tunapodili na haki za watu tusipofuata sheria, yani sisi ambao tutakuwa tunategemewa na wale wananchi kweli, yani tutakuwa hatujitendei haki sisi binafsi na pia hatuwatendei wananchi. Kwanza kuzijua zile sheria ambazo wao wanazifanyia kazi kila siku, lakini pia kuzijua zile sheria ambazo zina haki zao na yani haki zao wao na kujua wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Yani wakishakujua hivi vitu inaondosha hata mkanganyiko kwenye utendaji na inaleta ufanisi kwenye utendaji.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa ofisi ya DPP Zanzibar Mwanamkaa Abdurrahman Mohamed amesema endapo mawakili na watendaji wa mahakama watafanya kazi kwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi zao, wataweza kufanya kazi zao kwa ufanisi na kutoa haki kwa anayestahiki.
Ambao utakuwa unaifanya, haijalishi, sio lazima uwe na degree, madhali ni kazi, basi ni lazima umuweke Mungu mbele, ukijua pale umo ndani ya nini, ndani ya ibada. Na tukifanya hivi, basi hatakuja mtu akisema nimedhulumiwa, kwa sababu hakuna ibada inayofanywa ndani yake kwa kuna dhulma. Nadhani hatusali alafu tena kuna sali huku kukuta kuna pesa pembeni ukaichukua, utasema huna swala. Yaani fahamu? Kwa hiyo na sisi tunapokuwa katika kazi, ina maana hatutakiwi kudhulumu, hatutakiwi kusema uongo, yaani tunatakiwa muda wote tu katika nini? Uadilifu na uaminifu. Hapo ndo tutasema kwamba kazi yetu ina faida na sisi duniani na akhera.
Ukizungumza kwa niaba ya watendaji wa ofisi hiyo, mwendesha mashtaka dhamana kutoka ofisi ya DPP Pemba Ali Haidar Mohamed na Seif Mohamed Hamisi, wakili wa serikali kutoka ofisi ya DPP Pemba, wamesema mafunzo hayo yamekuja wakati sahihi, kwani yatawasaidia kuongeza taaluma na uweledi katika utendaji wa majukumu yao kila siku.
Lakini kama mwendesha mashtaka dhamana Pemba, wito wangu na rai yangu kwa mawakili hasa wanaoendesha mashauri ya jinai, kwanza wawe ni waadilifu, wasimame kwenye maadili, kwa kuwa kwenye maadili yetu na viapo vyetu vinatutaka pamoja na yote, lakini tutende haki, na pia tuna haswa kumwogopa Mungu kwa kuwa kazi ni ibada nayo. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwamba turudi kwenye maadili, lakini pia kila mmoja atekeleze wajibu pale alipo ili kufanikisha au kuondosha tatizo hili, ikiwemo pia na kuleta mtengamano mzuri kwa jamii.
Asante.